Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi rafiki yako mwinjilisti Daudi Mwasongwe. Nimependa niseme na wewe kwa habari ya maisha ya wokovu. Asante Mungu aliyekupa neema na kibali kufuatilia kipindi hiki ambacho nakuletea majira haya. Ubarikiwe sana kwa kuwa mwaminifu katika ibada hii. Kuna jambo natamani niseme na wewe kwenye maisha yako. Nataka niseme na wewe, somo linasema mjue sana Mungu ili uwe nayo amani. Amani ninayoisema ni amani ya kimbingu, amani ambayo haipatikaniki kwa wanadamu kirahisi, amani ambayo inatoka mbinguni moja kwa moja, ikiingia kwenye maisha yako unakuwa salama. Sio amani inayopatikanika kwa pesa, sio amani inayopatikanika kwa sababu ya vyeo, lakini iko amani ambayo baada ya kumjua Mungu unapata amani ya kweli, unafurahia kwenye maisha yako. Hata kama hauna pesa, amani inarejea kwenye maisha yako. Hata kama hauna kazi, unasikia amani inayokufanya uwe huru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kwenye kitabu kile cha Ayubu, Ayubu 22 mstari ule wa kwanza. Ayubu 22 mstari ule wa kwanza. Ayubu 22 mstari ule wa 21, sorry, mstari wa 21, 22 21. 22 21. Ayubu 22 21. Mungu akubariki sana. 22 21, Biblia inasema 22 21, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujiria. Mjue sana Mungu ili uwe nayo amani, ndivyo mema yatakavyokujiria. Bwana asifiwe. Biblia inasema ukimjua Mungu amani itaingia kwenye maisha yako, lakini si amani tu, lakini pia mema ndipo yatakapokujiria. Manake kama hakupo kumjua Mungu, hata mema hayawezi kuja kwenye maisha yako. Kama hakupo kumjua Mungu, hata mema hauwezi kuyaona kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu yeye uliyemjua ndiye chanzo cha mema. Usipomjua yeye hauwezi kupata mema. Haleluya, haleluya. Hata wanandoa wanapojuana hauwezi kusikia ugomvi. Kwa nini? Kwa sababu wanajuana. Anajua kama nikimkorofisha mwenzangu anaweza akaja kwa namna tofauti. Ndipo anapojua kwamba huyu akikwazika, namna kumshushe mimi nishuke. Na ndio maana huwezi kusikia magomvi kwa watu waliojuana, lakini watu ambao hawajajuana utasikia kila siku ugomvi. Kwa nini? Kwa sababu hawajajuana. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ukimjua Mungu hauwezi kujuta kwenye maisha yako, hata kama unapita kwenye mateso, kwa sababu unamjua aliyekuingiza kwenye mateso, utajisikia amani. Tunamwona Ayubu, pamoja na kwamba alipita kwenye dhiki, alipita kwenye mateso, alipita kwenye tabu, lakini kwa sababu alimjua Mungu aliyemwita, akamwambia mke wake, tupate mema tu kwa Mungu, hata mabaya ni sehemu yetu. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Mungu vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Nimekuja nikutie moyo ya kwamba ukimjua Mungu uko salama. Ukimjua Mungu hautayumbishwa na upepo, hautayumbishwa na korona, hautayumbishwa na kisukari, hautayumbishwa na BP, hautayumbishwa na kansa. Kwa nini? Kwa sababu unamjua Mungu ya kwamba hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa. Hata kama magonjwa yanakuzomea, hata kama jamaa zako wanakuzomea, kwa sababu unamjua Mungu aliyekuokoa, unamjua Mungu aliyekuita. Nasema ni wakati unapita, ni wakati unapitishwa ili upate ushuhuda kwenye maisha yako. Kaa na Mungu ambaye amekuita, kwa sababu yeye hana historia ya kushindwa. Haleluya, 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 haleluya. Ukimjua Mungu uko salama. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 11, Daudi anasema moyoni mwangu naliweka neno lako nisikutende dhambi. Kwa nini anasema niliweke neno lake Mungu? Kwa sababu amemjua Mungu. Pamoja na kwamba Daudi alisaulika, Daudi alikuwa porini, wakati Yese anaambiwa na Samueli ya kwamba walete watoto wako wote. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, kusaulika hakuwezi kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Ukimjua Mungu utamwinua Jehova. Ukimjua Mungu utashangilia ukuu wa Mungu. Ukimjua Mungu hautateteleka, hata kama jamii yako imekubeza, hata kama watu wa nyumbani mwako wamekudharau, wamekushusha, wamekuona si kitu, lakini kwa sababu unamjua Mungu, amani itaingia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu ahadi zake ni za milele. Haleluya, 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 haleluya. Daudi akadharaulika, akabaki huko porini, akaachwa mpaka Samueli anasema hakuna mtoto mwingine kwa watoto wako hawa. Ndipo anapokuja kukumbukwa. Kama binadamu walimsahau, lakini mbingu zilimjua. Binadamu walimsahau, mbingu zilimtambua. Nataka nikwambie hata wewe ndugu yangu unayenitazama, mbingu zinakutambua, Mungu anakujua, na ndio maana uko hai mpaka sasa, na ndio maana unaishi mpaka sasa. Haijalishi unaumwa, haijalishi una pesa, haijalishi unapitia mazingira gani, nataka nikutie moyo ya kwamba mbingu zinakujua, mbingu zinakuelewa, mbingu zinakuelewa, na ndio maana uko salama, na ndio maana uko hai. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zinakujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata kabla haujatungwa mimba tumboni mwa mama yako alikujua, alikujua, alikutakasa hata kabla hujatoka tumboni, alikuweka kuwa nabii wa mataifa. Hata kama wanadamu hawakujui, Mungu anakujua, amekuweka kuwa nabii, amekutakasa, amekujua kabisa ya kwamba wewe ni chombo chake. Haijalishi maisha unaoishi, haijalishi uko upande gani, hata kama unaona hauna Mungu kwenye maisha yako, nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu hajakusahau, Mungu hajakusahau, na ndio maana amenituma kwako ili nikwambie habari hizi, ujue kwamba Mungu anajivunia wewe. Mungu anajua iko siku moja utaokoka, utamtumikia, utamtukuza yeye, utasema yeye ndiye Bwana. Kwa nini? Kwa sababu amekutunza. Haleluya, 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 haleluya. Yuko Mungu pekee ambaye ukimjua huyo unakuwa na amani. Ukimjua huyo hautaishi kwa mashaka. Ukimjua huyo hautaishi kwa wasiwasi. Hata kama madaktari watakwambia ya kwamba ugonjwa huu hautibiki, hata kama madaktari watakwambia ya kwamba ugonjwa huu hauna tiba, lakini kwa sababu unamjua Mungu wako, lakini kwa sababu unamjua Jehova Shama, ya kwamba yeye hana historia ya kushindwa. Aligawanya bahari ya Shamu, anaweza kugawanya magonjwa yaliyoko ndani yako. Aligawanya mto Yordani, anaweza kukomesha tabu zilizo kwenye maisha yako. Inawezekana ni mikopo inakutesa, umefikiri umefika mwisho, ukaona haiwezekani, ukaona sasa unafanyaje? Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba yuko Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Ukimjua huyo utakuwa salama. Biblia inaeleza ya kwamba ukimjua Mungu utakuwa na amani, na ndipo mema yatakapokujia, ndipo mema yatakapokufuata. Kwa nini yatakufuata? Kwa sababu umemjua ambaye alikwisha kukujua wewe. Anasema kabla hujazaliwa na alikujua na alikutakasa na alikuweka kuwa nabii wa mataifa. Hivyo hivyo ulivyo, usijidharau. Mungu anakuthamini, Mungu anakuthamini, Mungu anakujua, na ndio maana amekuletea neno hili jioni ya leo. Ndio maana amekuletea wakati huu mzuri ya kwamba inuka tena, Mungu anakuwazia mema. Inuka tena, Mungu anakujua. Inuka tena, Mungu anakuelewa, anafahamu maisha yako, anafahamu tabu yako, anafahamu shida zako, anakuelewa, Jitie moyo, inuka, jitie moyo, inuka. Kumbuka alikokutendea, kumbuka yale aliyokutendea toka ukiwa mtoto mpaka sasa. Amekuokoa kwenye ajali nyingi, amekuokoa kwenye magonjwa mengi, amekuokoa kwenye shida nyingi. Yule yule aliyekuokoa, yule yule aliyekuponya, yule yule aliyekutoa ndiye aliyenipa neno hili nikutie moyo ya kwamba inuka tena, mjue sana Mungu, mtambue sana Mungu, mwelekee sana Mungu, ili amani ingie ndani yako, ili furaha ingie ndani yako. Haijalishi unaumwa, haijalishi umekataliwa, haijalishi umaskini umeingia, nataka nikutie moyo ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anatosha. Na ndio maana anasema ukimjua yeye uko salama, ukimjua yeye maisha yako yako salama, ukimjua yeye hautajuta kwenye maisha yako. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Tunaye Mungu pekee ambaye anayajua maisha yetu kuliko mtu yoyote. Mama yako mzazi hakujui, baba yako mzazi hakujui, hata mke wako hakujui, lakini Mungu alikujua hata kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Mungu alikujua akakutakasa hata kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Ndiye aliyekuja leo, ndiye aliyenituma leo, amenituma kwako nikutie moyo ya kwamba acha kujidharau, ya kwamba acha kujishusha, ya kwamba acha kujiona si kitu, ya kwamba acha kujiona kama si lolote. Mungu anajua ameweka ndani yako huduma, ameweka ndani yako kitu ambacho cha kuwasaidia wengine, ameweka ndani yako huduma ya kuwasaidia wengine. Acha kujidharau, simama tena, simama tena, simama tena. Mjue yeye aliyekutetea kwenye ugonjwa ule ule ambao wengine wamekufa, wewe umetoka salama. Kwenye ajali ile ile ambao wengine walikufa, wewe ukatoka salama. Kwenye mateso yale yale ambao wengine yaliwaibisha, wewe ukatoka salama. Kwenye mikopo ile ile ambao wengine wameuziwa nyumba, ambao wengine wamekimbia, lakini wewe ukaweza kulipa. Nataka nikwambie ya kwamba yuko Mungu ambaye alikuwezesha, ndiye atakayekuwezesha mpaka sasa. Mjue sana huyo. Chukua haya na kutabiria, chukua haya yakawa ushuhuda kwako, chukua haya yakakuinue tena, chukua haya yakakupe kumjua Mungu sana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya uzima, pokea neema ya uponyaji, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri mbele yako, natabiri juu yako, uzima utokee tena, uzima utokee tena, uchumi uinuke tena, uchumi uinuke tena, baraka inuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Kudharauliwa kote na kuangusha chini, heshima ikatoke kwako. Kudharauliwa kote ukashuke chini, heshima ikainuke kwako, baraka ikatoke kwako kwa jina la Yesu. Natabiri kumaliza mkopo ulionao, natabiri kumaliza mkopo ulionao. Hautauziwa nyumba, hautauziwa nyumba wala hautaibika. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Hautauziwa nyumba. Natangaza, natangaza ya kwamba mkopo wote, ada yoyote ulioshindwa, tamka sasa, tamka sasa ya kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunayaweza yote kwa sababu tunaye Mungu ambaye amesema ukimjua yeye, oh, ndipo mema yatakapokujiria, ndipo mema yatakapokujiria. Pokea, pokea mema, pokea mema, pokea amani yako, pokea furaha yako, pokea uponyaji wako, pokea ushindi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mama huyu na baba huyu. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye Bwana yuko tayari kutoka kwake. Yuko tayari Bwana umpe neema na kibali. Yuko tayari kuinuka tena. Yuko tayari kupokea neema ya wokovu. Yuko tayari kupokea ushindi. Yuko tayari kuinuliwa tena. Mungu, natabiri kuinuka tena. Natabiri baraka juu yake. Natabiri uponyaji juu yake. Natabiri uzima juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kilichofunga maisha yake, kila chochote kilichokamata maisha yake, natangaza moto kwa jina la Yesu. Nateketeza rana zote, mikosi yote, magano ya kichawi, magano ya umasikini, magano ya kirevi, natangaza uponyaji juu yake. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Nikutie moyo, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda, anakutambua, anakujua. Na ndio maana ameleta neno hili mbele za uso wako ili umjue yeye, ili uwe na amani. Kwa jina la Yesu. Nimalize kwa kusema, baada ya haya mahubiri, anza kujiona ni mtu mwingine. Anza kujiona ni mtu ulioinuliwa. Anza kujiona ni mtu uliobarikiwa. Wewe si laana, ni heri. Mtaani kwako watakuita heri. Watasema tupate wapi mtu wa namna hii? Acha kujidharau. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Mbingu zinakujua, mbingu zinakuelewa. Na kuombea mafanikio mema, na kuombea baraka kwa Bwana, na kuombea uzima kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.